Hata nyumbani kwako mfanye friend mtoto wako, atakueleza each and everything. Baba, ninatongozwa mimi nikitoka shule. Lakini ukiwa mkali unamfokea fokea, asemi. Atakataa atakataa, mwisho anaacha miguu. Lakini kama unaishi naye kirafiki, mtoto wako atakueleza kila kitu. Mama ananinyima chakula, mama mimi ananifanya, atakueleza kila kitu. Mama ana tabia ya kutoka, mama atupikii sisi, mama anacheza dubu. Kuna wachezaji kina mama sasa hivi kwa pela chakula anaenda kucheza dubu. Wewe unafikiri mtoto uishi naye friend, huna muda kuongea na watoto wako. Ukirudi wewe uko zako ndani tu, watoto mwakutoa wamelala. Utayapataje hayo mambo? Kuna wanawake sasa hivi wanacheza dubu. Dubu unalijua? Wewe unachala chakula mwanzo anachukua ndio kuza kamari. Wapo wazazi wao. Unapataje haya mambo kama uishi friend na familia yako? Ndio mwalimu sasa. Wachezaji ni kama familia. Kocha ni kama baba, wachezaji ni watoto. Unawaleaje hawa? Kocha ni kama mama au baba, analea familia yake. Si umeelewa hapo? Ndio unaangalia sasa. Kwa hiyo Mgunda yeye ndo anaishi na wachezaji hivyo. Mgunda yuko tayari akae na mchezaji masaa mawili anaongea naye, anamuelewesha, anamuelimisha. Umeona anavyomjenga kisaikolojia nini? Heno Kinonga. Jana kuna mjinga mmoja linanipigia simu liko sijui wapi, Musoma sijui wapi. Oh, GB, mbona Mgunda mcho? Wewe unasema Mgunda bora, mbona hamtaki Inonga? Ona Mgunda mjinga. Yule anajengwa kisaikolojia Inonga. Mambo aliyofanya Inonga hapa tangu arudi AFCON haeleweki. Haeleweki, ana tatizo na uongozi, haeleweki kiwango kimeshuka, haeleweki. Mechi mbili tunafungwa kwa sababu ya Inonga. Pale sasa anajengwa kisaikolojia. Yaani yeye unajua mchezaji akishafikia ile sehemu anajiona yeye muhimu. Kwamba yeye hata kwenye kazi wakati unaitaka kazi unaitaka, unafanya kwa wakati. Ukishaipata si unaanza dharau. Unatakiwa uje saa 1 unakuja saa 3, saa 2. Kisaikolojia pale bosi kwanza anakupiga bani, bwana akapumzike wiki mbili nyumbani bila mshahara. Hivi ukirudi utaleta huo ujinga. Ndio anachomjenga. Mgunda ni mtu wa psychology. Inonga sio kama kiwango chake kidogo. Anamjenga, kashagundua huyu ana matatizo ya kisaikolojia. Ngoja nimjenge. Kaa bench kwanza, aondoe ile hali ya kujiamini kwamba bila mimi Simba hamna namba 4. Hamna sentafu. Ndio maana alikuwa wakati kwa majeruhi poa. Kamsubiria kashapona. Vaa baba. Vaa Inonga leo. Kavaa vizuri kaa pale. Listi inatoka. Inonga alikuwa anajua anaanza ile mechi. Anaambia wewe kafanya mazoezi na wenzio. Umeona ile alivyokuwa anamuonyesha? Toka hapo nenda kule. Huko anafanya mazoezi watu wanaoanza first 11. Wewe nenda kule. Inonga anatoka anaenda kule. Kasimama ile mechi kama unakumbuka. Mechi anaitaka, mara anaenda kupasha mwenyewe, anarudi. Mgunda hana habari. Hapo angalia na Matola. Matola anamuinua kapasheni, anaenda anapasha, aingizwe mpaka mechi inaisha. Kennedy akikosea kule unaonyeshwa Inonga kamera. Inonga yuko anainuka ajifanya anaelekeza. Mgunda hana habari. Mwacha huyo huyo amalize mechi. Mechi hizi. Hivi yule hata kama anapangwa mechi ijayo ataleta uchinga aliokuwa anatuletea yule. Mgunda ana akili nyingi. Mchezaji anacheza kwa commitment. Mpira unahitaji Messi wala Mbappe sasa hivi wala Cristiano Ronaldo. Mpira unahitaji commitment. Ndio maana unamuona Cristiano Ronaldo anaongoza kwa kufanya mazoezi duniani ili apate kitu kinachoitwa commitment. Morale na nguvu, fiziki, awe vizuri ndio utapata good commitment kwa timu. Unaona atakwambia wale Yanga na Mamelodi. Yanga anawazidi viwango vya wachezaji wa Mamelodi. Anawazidi. Yanga aliyegamondi alienda na vitu vitatu tu kwa wachezaji wake. Jamani, time. Time maana yake ujue unakaba saa ngapi? Unachezea mpira saa ngapi? Unashambulia saa ngapi? Sawa nyie? Mmeelewa? Swala la space, unatengenezaje nafasi? Mnazuiaje nafasi? Na mnafanya nini? Mtatumiaje nafasi? Swala la tatu, mjitume, mwageni jasho. Azisikia acheza mpira na ikamua jezi hivi. Mnakumbuka? Umeelewa? Vitu vitatu ndio kilichomsababisha Mamelodi dakika 180 asipate goli. Hawalipata goli Mamelodi. Kwamba quality ya Yanga na quality ya Mamelodi sawa? Huyu kikosi bilioni 94, huyu kikosi bilioni 5. Mchezaji wa mwisho wa Mamelodi analipwa milioni 68, mchezaji wa Yanga wa mwisho analipwa milioni 3. Mpaka 2 wapo. Yaani mchezaji anayechukua hela kubwa Yanga Aziz Ki, hata nusu ya mchezaji wa Mamelodi afiki mshahara. Lakini umeliona Aziz Ki lile. Ndani ile goli, mi Simba kile goli, wamezulumiwa Yanga. Yanga mwaka ukaenda nusu finali.
Umeelewa? Lakini nini kilichotumika? Vitu vitatu. Huwezi ukavipata kwa wachambuzi wenu wa mchongo, hawajacheza mpira hawa. Hivi vitu unavipata kwa watu wanaojua mpira wa kichwa, watu wanaosikiliza wachambuzi wakubwa. Umeelewa? Kina Nuhu wale Wagana ukiwasikiza ndio unapata hivi vitu. Umeelewa? Commitment, space and what? Time. Vitu vitatu tu ndio mpira wa sasa. Wewe mpira wa sasa hivi eti ukamtafute mchezaji eti kama Messi, tukamtafute Messi unampata wapi? Neymar unampata wapi? Mbappe utampata wapi? Ndio maana wazungu wamerudisha mpira kwenye nini? Kwenye benchi la ufundi. Jamani, mpira wenu huo. Mpira talent ya sasa hivi zinapotea. Tunafanyaje? Sasa hivi mpira uchezwe kwa vitu vitatu: commitment, space na time. Tengenezeni mifumo. Unakaba saa ngapi? Unakabaje? Umeelewa? Unatengenezaje nafasi, unazuiaje? Na watu wajitume, ndio mpira sasa hivi. Hivi ule Neymar unaweza ukapata commitment kwa Neymar? Neymar anacheza mpira anavyoamua yeye. Akiamua yeye anacheza, akiamua leo ngoja niwachezeshe Shele, anakuchezesha ni Shele. Ndio kilichomfanyisha PSG. Na kama mpira ungekuwa unategemea talent, ile PSG ile, ule wale watu watano wa juu wale wote Galacticos watupu. Namba 9 alikuwa anasimamishwa Mbappe. Winga wa kushoto alikuwa anacheza Messi, winga wa kulia alikuwa anacheza Neymar. Ukija chini hapa kuna Rabiot. Alafu kuna nani? Di Maria. Hebu nitafutie wachezaji wengine ukitoa watano duniani. Msimu ule, misimu mitatu nyuma, tafuta wachezaji ambao wanafanana na hawa. PSG ilifanya kufuru. Lakini je, wametolewa 16 bora. Sijui robo finali kwenye klabu bingwa. Watoto walijua ile kombe mwaka huu linaenda huko. Maana kashacheza finali na Mbappe na Neymar. Kaona ngoja niongeze Messi, niongeze na nani? Na Di Maria. Na Rabiot karudishwa, alitolewa kwa mkopo, rudi hapa. Watano mbele pale. Wote hao kwenye timu zao za taifa ndio wafungaji bora. Hao ndio wachezaji ma legend na wanausinga kwenye timu zao za taifa. Akajua anaenda kulichukua kombe, alilipata. Umeelewa? Kombe linaenda Bayern Munich. Bayern Munich ni finali wanafungwa 1-0. Yaani ndio mpira ulivyo. Angalia ile Bayern. Kuna mtu anaitwa Coman. Angalia sasa. Kuna mtu anaitwa Coman. Kuna mtu yule kama Mpemba yule nani Mjerumani yule. Anaitwa Sambore nani sijui. Wanakimbia hao hatari. Kuna ule Sali. Kulikuwa na Coutinho. Barcelona anakufa chuma 8. Alafu mzee mmoja akakuwa mbele pale Mula. Watu wanatengeneza Mula hiyo kamba kati ya goli 4. Watu wanajituma. Huyo Coman ukimpa mpira hata mwezi 6 anakuja. Commitment. Lakini Neymar wa kwanza wa pili ukimgusa tu kalala. Atatibiwa hapo masaa mawili. Siku akiamua anaweza akajivunja miezi miwili. Neymar ilifikia kipindi zikishafikia show za kwenda kuonyesha mavazi Brazil na Miss Brazil. Neymar anajivunja mwezi mmoja kabla, anaondoka Brazil anaenda kupumzika. Alikuwa haumii. Ndio ile Asipopo anamwambia Shomari Kapombe, wewe unajivunja wewe. Wewe huumwi. Kwani Shomari Kapombe aliumwa tena? Shomari naye alikuwa na mtindo huo huo, mdogo wangu alikuwa na tabia hiyo. Akishaona ligi inaelekea mwisho bado mechi 8, Shomari kaumia. Kimya, basi anaenda kupumzika. Anakula hela za bure. Asipopo akaenda na lungu nyumbani kwake. Wewe unaumwa wewe, madaktari hawapa. Leo nimeleta kamletea madaktari wa Aga Khan wale ndio ampime. Sio Simba alikuwa anacheza na Odi. Ikaonekana kumbe wewe kumbe unatuongopea. Mpaka leo alifanya hivyo vitendo. Shomari alikuwa anacheza ligi mechi 16, 17 kimya kamaliza. Mechi 10 achezi. Ndo Neymar, ndo mtindo wake. Kwa hiyo commitment inafanya nini? Inakosekana. Kwa hiyo moja kwa moja wana Simba, sisi bwana kilio chetu. Bwana kwanza hatujalizika, ndugu mwandishi. Nadhani nimeongea mengi. Hatujalizika ila tunafurahi. Hatujalizika ila tunafanya nini? Tunafurahi. Yaani ile kama siku